Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Naam, ni siku nyingine tena tunakutana na DR Yakut katika utaratibu wetu wa kupeana maarifa ya aina mbalimbali, na leo nimekuletea tiba ya mwanamke ambaye amesibiwa na jini wa kiume. Leo nimekuletea mwanamke ameandamwa na jini wa kiume, tiba yake kisheria ni ya namna gani? Hilo ndio somo ambalo nimekuletea leo, lakini awali ya yote ni kuombe usubscribe na kubonyeza notification hapo pamoja na kulike ili niendelee na somo. Naam, ndugu zangu wapendwa, ama kwa kimya kirefu kidogo nilitoka kidogo nje ya sehemu ambazo nipo na kwenda kuwafanyia watu matibabu nje kidogo ya mji wetu huu tunaoishi, na wengine ambao wanatuhitaji katika nchi zao, basi huwa wanatuomba tuwafikie na wao ili kuwapa huduma. Alhamdulillah, mashallah, nimerejea, niko salama nikiwa na afya ya kuyumba kidogo kulingana na hali ya hewa iliyopo, lakini tupo tena katika kupeana maarifa tena, na si vinginevyo isipokuwa ni kusaidiana sisi waja wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo, leo nimekuletea somo linalohusiana na mwanamke ambaye ameandamwa na jini wa kiume, kwa maana ya shetani maaba au jini mahaba. Tiba yake inakuwaje? Ndiyo, bismillahir rahmanir rahim. Tiba ya mtu aliyeandamwa na tatizo la mwanamke aliyeandamwa na jini mahaba, cha kwanza anatakiwa afate utaratibu ufuatao. Anatakiwa atafute mzizi wa mti unaoitwa mfuu, lakini pia atafute mzizi wa mti unaoitwa msemaweka. Dawa hizi atazigawa mafungu mawili, atazigawa mafungu makuu mawili. Fungu moja atachemsha kwa ajili ya kunywa. Fungu moja atachemsha kwa maji ya nazi kwa ajili ya kunywa glasi moja mchana na asubuhi pamoja na jioni. Na fungu lingine atasaga na kupaka mwili mzima. Zote hizi kutwa mara tatu kwa siku 7 mfululizo. Zote hizi atazitumia kutwa mara tatu kwa siku 7 mfululizo, kwa namna ya kupakaa, lakini pia na kwa namna ya kunywa. Basi itakuwa imekaa vizuri taratibu ya kwanza. Ama taratibu ya pili, ataandika karatasi nyeupe au kitambaa cheupe aya zifuatazo. Ataandika katika karatasi nyeupe au katika kitambaa cheupe aya zifuatazo. Ataandika Ayatul Kursi. Analazimika kuandika ama kuandikiwa Ayatul Kursi kwa makapeni au kwa wino wa zafarani au kwa kalamu nyekundu au hata kwa kalamu nyeusi ikibidi. Kwenye kitambaa cheupe ama kwenye karatasi nyeupe ataandikiwa Ayatul Kursi kama unavyoiona hapo, au Allahu a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, mpaka mwisho. Ataiandika hivyo mpaka mwisho. Ayatul Kursi kama unavyoiona hapo, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ataandika hivyo kwa idadi iliyowekwa hapo unayoiona. Ataandika hivyo kwa idadi ya mara 8. Ataiandika hivyo kwa vikaratasi hivyo vinane, au ataandika karatasi moja mara 8, au kitambaa kimoja mara 8, au kwa vitambaa vinane. Kisha ataandika hizo herufi muqatta'a zifuatazo hapo chini. Ataziandika hizo herufi zifuatazo hapo chini, 1 na he 2 kwa mara 28.
Na he kwa maana ya 54. Kisha ataandika hivyo mara tatu sura inayofuatia hapo chini, surati Duha, surati Duha, wa duha walaili idha saja ma wada'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatima ila akhiri aya. Hiyo ataiandika mara tatu, hurufu muqatta'a, kwa herufi moja moja, asiunganishe zile herufi. Hiyo ataifunga, ataivaa kama ni mkononi, kama ni kiunoni, kama ni begani, kwa muda ambao anatumia dozi, na pale atakapojisikia yuko sawasawa, atakapojiona sasa amemaliza tiba hiyo, anaweza akaitoa mwilini mwake na akaizika, inakuwa tayari imeshamaliza kufanya kazi yake. Kwa hivyo sura za kuandika katika kitambaa cha kufunga ama karatasi kisha akafunga katika sehemu ya mwili wake ni surati Duha na Ayatul Kursiyu aya 255 kwenye surati al-Baqara, kwenye sura ya pili, na hizo hurufu al-muqatta'a. Lakini Duha ndiyo ataiandika kwa herufi za kukata. Hiyo Ayatul Kursiyu ataiandika kama ilivyo. Tiba hii ni mujarabu sana kwa mwanamke ambaye amesibiwa na jini wa kiume, kwa maana ya jini mahaba. Naam, tutosheke na hayo. Fata utaratibu huo. Utanifollow Instagram na Facebook kwa Dr Yakut name, kwa maana ya Dr. Yakut. Lakini pia mara zote tunakumbusha usisahau kusubscribe bwana, na usisahau kubonyeza notification, kwa maana huo ndio uhai wa chaneli yetu, unaifanya iwe hai na kuipandisha chati izidi kuwafikia wengi zaidi. Itakuwa ni mchoyo wa fadhila ikiwa utashindwa kusubscribe aliyakuwa unajifunza mengi. Fanya mwenyewe utaratibu huo, unaweza. Acha uvivu. Ukinitafuta mimi nikufanyie, nitakufanyia kwa gharama, nitakuchaji. Lakini kama utafanya mwenyewe, utafanya kwa gharama ya kawaida sana. Utatafuta zafarani, utatafuta na hiyo mizizi, utatafuta vitu vichache tu ambavyo hutotumia gharama kubwa. Lakini ukimtafuta Dokta Yakut akufanyie yeye, atakufanyia kwa gharama ambayo ni kubwa. Kwa wale wenye fani kama ya kwangu, wenyewe huwa wanafahamu mida ya tiba ni ipi. Kwa wale ambao hawana fani kama ya kwangu, changamoto inakuja kufahamu mida ya tiba ni ipi. Si kila muda unafaa kufanya dua fulani, na si kila muda unafaa kuiswali sala ya fulani, na si kila muda unafaa kumfanyia mtu tiba ya namna fulani. Kila saa na nyakati zina maana yake. Mwenyezi Mungu ametuundia namna hiyo. Acha ubishi, acha ubishi. Kuna watu wanakuwa wabishi tu wa maarifa, kwa sababu yeye hana elimu ya tiba, ana elimu yake ya sheria, ana elimu yake ya fiqhi, ana elimu yake ya sira, basi inakuwa tabu. Lakini ukimuuliza katika maarifa ya tiba hakuna chochote anachokijua, basi anataka kubishana na watu wenye maarifa yao ya tiba. Acha ubishi. Tiba, kila tiba, kila ugonjwa, kila namna, kwa mujibu wa vitabu kuna namna yake na kuna nyakati zake. Ama kwa dharura unaweza ukafanya nyakati yoyote, lakini ama kwa wakati mujarabu zaidi, unataka kumfanyia mtu kisomo cha namna fulani, unataka kumfanyia mtu dua ya namna fulani, unataka kumfanyia mtu afanye istighfari kwa namna fulani, basi ziko nyakati zinakuwa ni bora zaidi ambazo zimetajwa pia hata katika baadhi ya vitabu mbalimbali vimeelekeza. Na katika masala ya tiba, ili iwe mujarabu sana, basi jitahidi uzingatie zile nyakati ambazo zimetajwa kwamba ni nzuri. Kwa matabibu huwa wanafahamu. Ama kwa wewe ambaye hujawa tabibu, basi namba zetu za simu zipo, unaweza ukauliza ukapata kujuzwa namna ya kufanya. Nikutakie siku iliyokuwa njema, lakini bado nazidi kukusisitiza kutosahau kusubscribe, kulike na kucomment na kubonyeza notification hapo, ili channel yetu iendelee kuwa hai, na hii imekuwa kama ni kauli mbiu ya kila siku. Tumia hivyo, ama ewe tabibu, mtibie hivyo ndugu yako anayesibiwa na shetani, inshallah Mwenyezi Mungu atamuafu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.